Tutaeleza wazi kutokana na kwamba na namna ambavyo ilikuwa inaendeshwa mifumo na kila kitu. This time mwaka mmoja miaka miwili nyuma tumeanza kuona mabadiliko ya Yanga. Na this time GSM wamefika Yanga, tunaona sasa mabadiliko makubwa. Sawa, kana kwamba ni raha sasa hivi kuishabikia Yanga, ni furaha. Maneno bana. Nitakuwa ni kitu ni mtu wa hovyo peke yake ambaye ataisema Yanga vibaya. Sababu atadhalilika. Yoyote ambaye ataisema Yanga vibaya sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba anaenda kudhalilika hapo mbeleni. Wala so muda mrefu. Hakuna hata mwezi mmoja mbele atakuwa anaenda kudhalilika, kwa sababu Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile ambayo mtu anasema sema. Na niwaambieni tu wazi, mfikishieni ujumbe Mwarabu wa Nguruka ajue kabisa hii Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile ambayo ilikuwa ukisema na kweli inafungwa. Sasa hivi ukisema kama Yanga inafungwa inakupiga wewe 3, 4, 5. This time na hakuna ubishi, na kama kuna mtu anabisha, tunaenda tarehe 30 tunaenda hapo, tunaenda kufanya siku ya mwananchi. Baada ya tarehe 30 tutakutana hapo mbele. Tukutane hapo mbele ndio utaijua Yanga. Sawa makamanda, sawa makamanda, mtanitoa roho. Umeona bana? Tarehe 30 tunafanya siku ya mwananchi, lakini baada ya tarehe 30 tunaenda kukutana hapo mbele ndio utajua. Tukiifunga timu yoyote goli chini ya goli 2, hizo pointi 3 nataka niuambie uongozi wa Yanga, hizo pointi 3 tunakuachieni. Lazima tukupige 2, 3, 5, dozen, biashara imekwisha. Fikisheni salamu, waambieni kwamba Yanga hii sio ya kusemwa semwa tena. Yanga ya kusema sema ishaisha. This time hii Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ina nguvu, ina hela. Tuna wachezaji wametoka nini FC Vita, wana uwezo, mtu anakimbiza na pumzi, anapiga cross, anakaba, unataka nini? Tuna mahandsome tumemtoa. Mimi nakwambia hivi, kwa Yanga sasa hivi sio Yanga ya kusemwa semwa tena. Yeyote anayetaka kuisema Yanga atadhalilika yeye mwenyewe. Atadhalilika yeye hata paka na mke wake atamwambia nawe unasema wa nini? Umeona umesema tumepigwa. Kaa kimya. Kaa kimya na kuapia kwa Mwenyezi Mungu. Acha tufanye sound check.